Hali ya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga inaendelea siku hadi siku. Tuna hiyo changamoto ya watoto wa ibilisi na uvunjaji kiasi, lakini tumeanza operation kali ambayo tumekamata watoto ambao wanakiri kwamba wanajihusisha na matukio mbalimbali hapa mjini Tanga. Operation hii ni endelevu. Kwa mfano, jana usiku tu katika operation yangu nimekamata zaidi ya vijana 76. Wako zaidi ya 100, lakini wengine wanaonekana waliteleza tu kuwa mtaani usiku, lakini ambao wanaonekana wanahusika kabisa na mambo ya uhalifu sio chini ya 75. Kwa hiyo operation hii ni endelevu na tutahakikisha kwamba mji wa Tanga unakuwa salama. Lakini mbali na operation mbalimbali, kuna vitu kama hivi ambavyo ni jogging, ni michezo, vyote vinasaidia kuwaondoa watoto kwenye shughuli za uhalifu. Kwa hiyo tunaandaa matamasha mbalimbali tukishirikiana na jogging clubs, tukishirikiana na vyombo vya habari ili kuhamasisha wananchi wa Tanga kujiunga kwenye mazoezi, kuwashawishi watoto wao kujiunga kwenye mazoezi ili kuachana na uhalifu. Tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kupunguza au kumaliza kabisa uhalifu mkoa wa Tanga. Wazazi nawaambia tu, mama mkanye mwanao, kwa sababu unaanzaje mtoto unamwacha? Wengine tumewakamata saa 7 za usiku wako barabarani. Wewe mzazi wa aina gani ambaye mtoto wako saa 7 usiku hujui yuko wapi? Kwa hiyo ni waase tu wazazi wenzangu, kutomtunza mtoto ni kosa la jinai, kutomwangalia mtoto ni kosa la jinai. Na kwa hali hiyo wazazi wote ambao watoto wao niliwakamata kuanzia saa 6 za usiku wako barabarani, wanalo la kujibu. Wakija na wenyewe watahojiwa, sitaki malalamiko. Na kwa kupitia vyombo hivi vya habari nawaambia, mama mkanye mwanao. Ukishindwa kumkanya, nikimkamata, ukija na wewe na kukamata, kwa sababu umeshindwa kutekeleza wajibu wako kama mzazi wa kumlea na kumtunza mtoto wako. Wengi wa watoto hawa ambao wanajihusisha na wahalifu unakuta wanaishi na babu zao na bibi zao peke yao. Lakini wengine ni wale watoto waliodekezwa kupita kiasi. Mtoto anafanya kila anachojisikia kufanya na mzazi anampa support. Karudi saa 8 ya usiku, kaenda disco. Hayo sio maadili ya Kitanzania. Mtoto wa chini ya miaka 18 anatakiwa awe chini ya uangalizi, na mzazi ujue movement za mtoto wako, yuko wapi, anafanya nini. Mwisho wa siku naweza kusema mtoto wangu sio mhalifu, lakini nimemkamata bichi saa 6 za usiku anavizia kukaba watu. Lakini baba yake anakuambia huyo mtoto sio mhalifu. Kwa hiyo wazazi pia tujue watoto wetu. Utakuta baadhi ya wazazi hawawajui watoto wao kwa kuwadekeza kupita kiasi. Kwa hiyo mtoto anafanya lile ambalo analitaka, sio mzazi anavyomuelekeza kulingana na maadili. Weekend iliyopita nilikamata jumla ya wanawake 12 na wanaume 5 wakijiuza.
Wito wako ni nini sasa kwa makundi haya ambao wanafanya vitendo hivi vya kujiuza?
Wito wangu ni kwamba sasa hivi hiyo biashara imeshakufa. Kwa kamanda mimi Safia Jongo, sitakubali mji wetu wa Tanga uchafuke. Kwa hiyo wakatafute biashara nyingine ya kufanya, kwa sababu nitawakamata na nitahakikisha hatua za kisheria zinachukuliwa. Uwe mwanaume unayejiuza, uwe mwanamke unayejiuza, katafute shughuli nyingine ya kufanya. Hiyo biashara sasa hivi nitakamata wanao na wanaonunua, kwa sababu ni kosa pia kununua.